Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo nakuletea story kutoka katika kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. TFF leo imetangaza kumwadhibu aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Sports Club raia wa Ubelgiji Luc Eymael kwa kumfungia miaka 2 kufanya kazi za soka nchini. Pamoja na adhabu hiyo aliyopewa, amepigwa faini ya shilingi milioni 8 kutokana na makosa yake aliyoyafanya ya kutoa kauli zilizotafsiriwa kuwa za kibaguzi na kufanya Yanga Sports Club kumfuta kazi mara moja. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Luc alitoa kauli za kibaguzi siku ya mchezo wa mwisho wa Yanga wa ligi kuu dhidi ya Lipuli mkoani Iringa. Hata hivyo, amekuwa ni miongoni mwa makocha anayechangia katika migogoro ya mara kwa mara na waajili wake, kwani Kenya katika klabu ya FC Leopard aliondolewa kwa aibu na kufungiwa mlango. Afrika Kusini pia kupitia chama chao cha soka wameiunga mkono Yanga na TFF kwa kumwadhibu kutofanya kazi nchini kwao kwa sasa kwa kosa alilolifanya Tanzania la ubaguzi wa rangi. Mimi ni Pasco Mwakioma.